The Nubian community has been the custodian of traditions for centuries when it comes to marriage, or commonly known as Nikah.
Kwa vijana wetu kabla hawajaoa tunahakikisha ya kwamba amebaleghe, amekuwa kijana wa kutosha kuoa na anaweza kukaa na mke wake. Hiyo ndio kitu ya kwanza sisi kama jamii ya Kinubi tunahakikisha ya kwamba kijana amebaleghe, na pia tunahakikisha kwamba ile pahali anaenda kuoa pia huyu msichana pia amebaleghe, yani amevunja kiungo, amekuwa tayari kuolewa. Ndio hiyo tunaanza sasa kikao ya wazee kukaa na kupanga mpango ya harusi ya watoto wetu. Na
Wakati wa kupanga harusi haswa nyinyi huwa mnaangazia nini ndiposa huyu kijana atayarishwe kufanya ile harusi ama kufunga ile harusi?
Kitu ya kwanza tunaona jamii ile anatoka. Sisi tunaona jamii ya kijana na tunaona jamii ya msichana. Alafu sisi tunakuwa na mikakati ya kwenda kuomba. Sisi tuna wazee watakaa pamoja, watatambua msichana mahali fulani kwa msichana mahali fulani anafaa na huyu kijana wetu. Basi tunatuma wahenga wanaenda kuongea na jamii ya msichana, alafu wanaleta ripoti kwetu ya kwamba kama imekubaliwa au imekataliwa. Lakini normally inakuwa kwa vile vile tumeongea ongea namna hiyo, huwa ni kitu ambacho tumeshatayarisha. Sasa mambo ya kusema kukataliwa normally kwa jamii ya Kinubi haikuagi.
As the clock ticks, Juma's last moments of being a bachelor nears. In Lainubi village, Eldama Ravine, there is a beehive of activities at Thomas' home as plans are underway for the bride-to-be for a forthcoming wedding.
Wajalie ambao kwamba wataungana katika ndoa yao, Mwenyezi Mungu ndoa yao ndio ndoa ya salama. Mwenyezi Mungu atawajalia dhuria ambao kama ni dhuria mzuri, waondolee kila aina ya shari, wakutanishe katika hali ya mahaba, wakutanishe katika hali ya mapenzi, wawe ni watu wenye kusikizana, wawe ni watu wenye kuelewana.
The traditional Nubian wedding lasts for 2 days, the first day being the henna night, while on the second day, the couple tie knot. But this work won't be easy for the bride.
Kuna watu wawili watatafutwa, wazee watatafutwa, wanaitwa washahidi. Wale washahidi inatakana watu wasio hawako upande wowote, upande wa bibi ama wa kijana. So wale ndio watakuja kwa bibi harusi, watakuja kwa bibi harusi, wamkague bibi harusi, wamuone. Sheria inasema ingawa sasa kwa kisheria kidini haihitajiki wanaume kuona uchi wa mke, lakini inafaa waone kama mke ule binti mwenye anaolewa kama ana kasoro yoyote. Nitakana aone kama ako, inafaa hata waone meno kama ako na meno 32 ama kama itakuwa imepungua, watapeleka ripoti pale waseme ule msichana ambaye unamuoa ana kasoro ya jino, jino moja hakuna ama jicho moja hakuna. Yani wanamkagua, alafu wanamuuliza. Kuna tofauti mbili, kuna pesa inatolewa mbili, kuna mali na kuna mahari. Mahari ni pesa ambayo binti mwenyewe anafanya nini? Anatamka kwa kinywa chake mwenyewe kuwa mimi nimekubali kuolewa na fulani ambayo tumesikizana, lakini mahari yangu yenye mimi nataka yeye anitolee ni, inaweza kuwa ni pete, pesa, zawadi aina yoyote. So yeye ule binti, wale mashahidi wawili ambao watasimamia wanakuja hapo, watapeleka ripoti wakati wa ndoa.
And then kabla uolewe, familia ya wanaume wanakuchunguza, wanachunguza familia yenu, background ya familia yenu, kama familia yenu kuna ni from a good family ama from a bad family, kama kuna hitilafu kwa familia.
The first phase of tonight's feast will be the groom's aunties presenting gifts to the brides before sunset. As the sun waves goodbye to a bright day, a group of elegantly dressed women loaded with gifts stream in, welcomed by ululation by the bride's family.
Mother in the kitchen cooking chapati. How many chapati did she cook for you? Koru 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 koru.
Lakini huko bibi anapelekwa usiku kwa kina bwana. Hapa zamani ilikuwa usiku, lakini siku hizi inapelekwa mchana.
Mzee Ahmed, a Nubian elder, confirms that this part of marriage is crucial for any wedding to take place.
Mpango ya harusi ni mpango mrefu. Iko mpango ya kulipa mahari, iko mpango ya kulipa, iko kitu tunaita dafaa, ile pesa ya msichana kuolewa, alafu unakuaga na mizigo ya kuletwa, alafu wazazi pia wanakumbukwa kwa mablanketi manini na nini na matayarisho ya vyakula. Yote hizo vitu zozote zinatoka katika kwa upande wa kina bwana. Hizo mpango zote ya harusi ni hao wanasimamia. Upande wa msichana ndio wanakaa chini na kutengeneza hiyo list. Ni kwa msichana ndio wanatengeneza hiyo list ya vitu ambazo wanazitaka, alafu hiyo list inakuja kwa upande wa kina mvulana. Alafu ikishakuja, wakati wa hizo list kukuja, yuko shangazi ndio anahusika kabisa kwa kuona ya kwamba hiyo list inalingana na ile list walikuwa wamepeana, kwa sababu hiyo list inaenda moja kwa moja, moja kwa moja wakikagua hizo listi. Sasa lazima shangazi awe karibu akihakikisha hiyo mzigo ambayo inatakiwa iletwe imeambatana na ile list ambayo walikuwa wameandika.
All the wedding cost weighs heavily on the shoulders of the groom. In Nubian culture, this is to confirm the ability of the husband to sustain this marriage to the end.
Na kuna vyakula kama hapa tutasema ni mchele kilo 100 ama 200, ng'ombe moja, mbuzi mbili, mafuta, kila yani vyakula vya hapa mwenye anajitolea ni kijana. Yeye ndo analeta hivi vyakula tunakula leo. Lakini huenda labda analete kulingana na wageni, labda ile chakula tumesikizana na wao ni chache. So ni jukumu la familia vile vile ya msichana waongezee. Wanaongezea labda mchele ni 100, kilo 100, sisi tunaongeza kama 100 iwe 200. Unaona? Mafuta labda watalete lita 20, tunaongezea 20. So sisi tunafanya kama teamwork. Ile watalete tunaongezea.
The presents must involve bed covers, footwears, and foodstuffs. In case the list is short of a single item, the wedding will be halted till the list is complete. After confirming the items, they are taken to the bride's mother's house. For the visitors, it is just the beginning of feasting night. Beautiful queens in this kingdom are carefully selected to head the bride's party, who are tasked to serve the groom's family with the food for the next 7 days.
It is a real feast. This serves as a token of appreciation to the groom's family. As night falls at the foot of Nubian Kingdom, the henna drawing begins. The bride is first drawn henna by her close relatives, her auntie or grandma, who will in turn act as the advisor of the couples. While the bridesmaids must draw their bodies with pico art a day to this henna night, then coated with henna during tonight's feast. Unfortunately, we are forbidden from accessing the art room where henna drawing is done, for it is unholy for men to see the bride other than the groom. We are invited by the neighbors to join in on the ongoing celebrations.
Tell you man, you fucking with the man now. Heavy metal flow, I'm getting bands now. When I do a show, them bitches camp out.
30 minutes later, Uzir and the bride party come out carrying the remaining henna as they head to the groom's house. The ritual mat must accompany the henna. The mat will be used by the selected woman or Uzir, who will administer the cleansing oath and beautification of the grooms and his kinsmen using henna.
Inakuwa mikeka tatu. Mkeka ya kwanza itakuwa ni ya baba ya familia ya kijana. Mkeka ya pili itakuwa ya best man. Kuna ma best men wanaweza kuwa kama 5 na kuendelea mbele. So lakini kuna best man mmoja mwenye ako very close na bwana harusi, ambaye mwenye anaweza kufanya nini? Anaweza kuwa hata kama kuna ako na neno atamwambia. Unajua pengine kama wewe ni bwana harusi unakuwa na haya. Sasa utapitia nani? Yule best man, first best man. So yule best man ndio atachukua ile mkeka na itachukuliwa leo. Ile ya jana ilienda iliko walitumia kwa kupaka hina, hiyo itabaki pale. So hiyo moja itachukuliwa leo baada ya ndoa. So jana venye mliona hina ilipelekwa, na hina hiyo inapelekwa na kuna tunaita uziri, yani mama mwenye ataketa, atakuwa anamchunga huyo bibi harusi. Na hiyo inaweza kuwa ni nyanya au shangazi, ule close, very close relative wa mpande ya msichana, kwa sababu yeye ndio atachunga mzigo wa msichana, yeye ndio atamguide msichana jinsi venye ataanza na mume wake, venye atamhudumia ni bwana yake.
On arrival, they are welcomed into the groom's house.
What? Welcome. What? What? Welcome sana watu wa Ina. Welcome sana watu wa Ina. Ati nini? Hey, selector. Hey.
By this time, the groom is fully covered and surrounded by his groomsmen. One of the bridal party is to identify the groom from the team, and if she mistakenly makes a wrong selection, then a fine is to be paid.
Kanta ragita mami fata usaka kila jo lainta.
Ya jamaa
Fata bises mami baga mata fata muzede jede.
Muzede aendi sikuwa gaba.
Tara bas tara tara fi sawa. Tara kutukuta ide fi sawa.
Larisi ya
Sasa wanajifunika, ndio nyinyi mkija lazima mtafute kwanza bwana harusi ni nani, na ni lazima kitamaduni. Mkikuja mpate hao wamefunikwa, mwanze kujua, mtajua bwana harusi. Kama ni watu wanane, lazima bwana harusi anakuwa katikati. Kama ni wa sita, yani tu lazima bwana harusi ndiye anakuwa katikati.
The candles must remain lit during this drawing exercise. This represents a peaceful marriage union endowed with blessings for the couple.
Amefika
Uko wapi? Ah, sema kwa baba yake bwana.
kwa
Eh. Waje wa wewe bwana wewe.
Kwani msikito
The cleansing ritual begins.
Yoko kande kuna soko na gadi abu ba ke gada shaka sakatu. Kala sakatu. Kano gituru fegi talwala fegi. Aywa. Kano ga kumira da kuru no mira kasi. Aywa.
Baba Kajaja.
Funika kichwa kidogo baba. Lakini joto akia Mungu.
Wede.
Joto. Wewe banana talta kupepeo bakan ha.
Ana kikoni ade harima de kunu ya.
The washing of the groom's feet is to dust off the groom's teenagehood as he is ushered in to complete family life of a responsible man. The king's men only wash their hands.
Wacha ikae chini. Ndo atapaka moto. Ama
Kwa mpigo tena sana.
Ah?
Kwa mpigo tena sana.
Sijajua. Hapo hapo. Fungua. Ingiza kwa hiyo na chini.
Huwa tunaamini hawa watoto sasa wanatoka stage nyingine wanaenda stage nyingine. Sasa ina maana ile uhuni wanamaliza uhuni, sasa wanaingia katika step nyingine. Na vile vile ni kuvuta wale wengine ambao, kwa sababu kwa ile lineup unaweza kuta ni vijana labda hawajaoa, sasa ni kuwavuta. Ni kama kwa mfano kwa Wakristo naona wanapo bibi harusi huwa anabeba maua, alafu ile maua anatupa. Si unaona wasichana wanang'ang'ana, wanasema ile ina bahati. So ni sawa na kama hii kuosha mkono mguu ni kama bahati kwao, ni kama ile maua. So wakioshwa huenda nao Mungu awajalie wafanye nini? Wapate nyumba. Hiyo ndio sababu ya kuosha hiyo nyumba.
The henna drawing begins.
Ngoja.
Mami, kwanza unajua you don't have the right. Mami, do you know this is our We are not bullies. Guys,
Imagine.
Sawa.
They don't have any voice. Sasa kesho they will talk to us there.
This time, I'm caught on the wrong end of culture. Uzi, the henna designer, insists I have to do the drawing, alleging I had trespassed into the forbidden room.
Sunu ya raba na nyereku kala. Let him apply. I'm going to dance.
The remaining henna must never be kept. It is sold off to the women and young girls in attendance.
Haya, mwingine.
These people want to try, mama. Mama?
No, chill.
Huyu mtu anataka hina. Ataki kuja dukuruku ba.
Nikuwekea alafu ngapi?
Na upime.
Ya ngapi?
Kwa kikombe.
Jenda senti de kukulu ke kutini. Walafu ufike nayo badilisha hiyo kikombe haraka.
Mtajuaje nilikuwa nasherehekea harusi? Mtajuaje nilikuwa parents kusherehekea harusi kwa muda?
Alifanya
Jamaa haraka haraka. Sitakuwa mbaya.
Lete.
Kwete kuoa.
So is this peacock?
As the celebrations for Henna Night hits climax, Nasur says a second phase of the ritual is a must. The henna designer is not allowed to leave the room until the henna for the groom and kinsmen dries.
So yeye atakaa pale apake hina paka ile hina ive. Ndio maana mliona ngoma ilikuwa inaendelea. Ikiiva tu ndio sasa ndio anafanya nini? Anakuwa free sasa kurudisha zile mzigo alienda naye chini wapi juu. Wale pande ya vijana wakifanya nini? Wakiendelea na ngoma paka asubuhi.
The groom will return to the house to await the D-Day for the vows. Drum beats fills air as Nubian songs takes over the night. Everyone from the young to the old vibrantly dance to the rhythm. But there is one person who will never have a taste of this joyous moment, the bride. She is kept in seclusion in her mother's house. This is meant to keep her out of the eyes of the secret admirers. In In our next episode, we focus on the ritual that come along with taking vows in Nubian culture. And if any step is missed, this is the point the entire marriage turns a misery.
Sheria lazima abebwe.
This is KTN News.